Tumeshazungumza kwa ujumla kwamba utaratibu wa umeme sisi tusahau kwanza, hawa watu wana matatizo sababu wao wenyewe administration yao haieleweki. Kwa hiyo watupe sisi umeme, kama wanashindwa tununue jenereta tuweke kwenye vituo vyetu, tutachagua vituo mbalimbali tuweke jenereta yetu ili nini tuwe tunapata umeme. Utakuwa hali lakini tutapata umeme ili wao waendelee kufanya huu nani, kurekebisha mambo yao wanaosema wao mabaya, sio kuisha miaka na miaka. Lakini hivi hivi tu kukaa hivi hivi, wakati huo tumewaambia pia tafute, binafsisheni hii hali, fanyeni kwenye mashirika binafsi ili kuwe na watu wanazalisha umeme. Sasa unajua serikali ya CCM ni serikali yaani haina masikio ya kusikia, na kazana yale yale. Tumeongea tangu yuko Mzee Nyerere hapa, tumeongea mpaka Mkapa hapa, tumeongea Kikwete kaja huyu, tumeongea yani na Magufuli kaja, ndio kaarusha katengeneza bwawa la Nyerere, na tunapata umeme. Hakuna la umeme, hakuna chochote. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba sisi tumeshasema, kwa fikiria watoto wa kike hawa, watu wanafanya biashara ya saluni, wanatoka majumbani, wamekodi majumba, wanakuja kushinda pale, wanakaa, hawana kazi wanaofanya, hakuna umeme, hakuna chochote. Na mwisho wa mwezi unatakiwa huyu mwenye nyumba umlipe. Utamlipaje wakati wewe hufanyi kazi? Kama hivi hapa mimi nimekaa, siko ofisini, niko nje hapa, hakuna umeme. Kule ndani ofisini kwangu friji zimeharibika ya kuweka ya kujazamia yale yameharibika. Sasa ni nini? Na TANESCO huwezi kwenda kuwadai, ni matatizo. Utapata matatizo ambayo utayajua wewe mwenyewe. Kwa hiyo sisi tumesema kwamba hawa watu uongozi wameshindwa kuongoza nchi, kwa sababu matatizo haya ni tangu mwanzo wa uhuru. Tunapata uhuru, Mwalimu Nyerere alikuwa nayo, anasema kuna vita Uganda, matatizo yamekuja. Sasa matatizo gani yasiyokwisha? Matatizo yasiyokwisha, matatizo gani? Kwa hiyo mimi nafikiri hawa watu ni watu ambao watusaidia na nini, waache madaraka tu, watu waachie watu wengine wafanye biashara, watu wafanye kazi, kuliko hivi sisi tunaendelea kusema kusema, mwisho atasema natudharau. Sasa tutawapenda kwa nini? Kitu gani cha kuwapenda hapa? Hakuna kitu cha kuwapenda, kila kitu kiko ovyo, umeme tabu, maji tabu, watu wanahangaika kutwa nzima. Unaona,
Ni mikakati ipi ambayo unafikiri kwamba inaweza ikatatua tatizo la umeme nchini Tanzania kwa hali ambayo tumefikia kwa sasa?
ni watu binafsi tu, ni watu binafsi waendeshe shughuli za umeme. Serikali yenyewe itakuwa ina watch kama wanavyo watch vitu vingine. Si walishindwa mashirika hawa, walishindwa wakaacha, sio wamebaki wanaangalia tu, wana kazi yao kuchukua kuonyesha watu kiwanda hichi, unaona hichi kiwanda hivi, hawana lolote wanaloweza hawa. CCM mzee haiwezi chochote katika maisha yetu hata kimoja. Treni wameua, sio wameua, treni haipo. Unazungumzia leo, tunazungumzia habari ya umeme. Kila kitu wameshindwa, treni wameua, kila kitu wameshindwa. Sasa ni nini? Barabara hizi, barabara wanasimamia watu wa World Bank waliotoa hela, watu wanaotengeneza hizi barabara ni watu wa World Bank na mabenki mengine ndio wanasimamia hizi barabara. Sasa labda wawape watu binafsi ndio wataweza kuendesha, lakini CCM hapana, hapana, hapana. CCM imeshindwa, watu wamechoka mzee. Porojo, tunapiga porojo, porojo za nini?
Kutoka ndani ya bunge tulimsikia Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitoa mpaka kipindi cha mwezi wa 6 tatizo la umeme liwe limekwisha malizika Tanzania. Unafikiri kipindi hicho ambacho kimetolewa kitaweza kukamilika na kuondoa tatizo la umeme kama ambavyo maagizo yametolewa na kiti cha spika?
Kwani yeye ndio kwani ndio mtu wa kwanza kutuahidi hizi? Watu walioanza kuahidi ni watu wenyewe wa shirika la umeme na wizara ya madini na uchukuzi. Wameahidi mtapata umeme baada ya muda fulani, ya hakuna kilichowezekana. Kwa hiyo yeye anasema tu spika basi nitakujiridhisha, lakini hana lolote analoweza kufanya yeye. Yeye spika anaweza kufanya vitu vingapi? Hana alichofanya, hakuna lolote. Mimi ninachojua hakuna chochote anachofanya, hakuna.